Safari ya mbinguni inahitaji moyo. Ya mbinguni inahitaji moyo na uvumilivu usiokuwa na mwisho. Nilidhani kama ndoto, kumbe ndivyo ulivyo Baba.
Na unaposema wazazi waliingia tamaa wakanitoa kwenye madhabahu, unakuwa unamaanishaje?
Namaanisha kwamba okay, niseme tu kwamba hapo awali mimi nilivyokuwa naulizia kwa nini niko hivi, nilikuwa naambia kwamba uliumwa polio. Natamani kurudi kwenye kumtumikia Mungu,
Kwenye kufanya mziki.
ya kufanya muziki. Nikamwambia kwa hali ninayopitia nampenda sana Yesu, lakini niko tayari kufanya hata Bongo Flava ili nifanye nini? Nifanye maisha. Amesahau kwamba mimi nilimsaidia, nimemtoa kwenye mavumbi. Leo hii ananijibu jeuri, ananijibu maneno makali, hana heshima na mimi. Na tulipoweka kikao cha mtandaoni na yule askofu ambaye ni rafiki yake, alipoulizwa alikiri kwamba kweli Mungu alisema naye kwamba mimi ndio natakiwa kuwa mke wake. Alikansel kila kitu na akampigia simu mwenye nyumba. Akamwambia huyu hapo mfukuze hapo. Kwanza hana msaada, hana kazi, hatuweza kukulipia kodi ya nyumba. Wakati huo akawa ananitumia watu ninapokaa.
Jaso hujaumbika.
Kila mtu alinifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naombeni mnisaidie.
Upendo nisamini, nijali.
Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia, na hii ni Global Jamii, sehemu pekee ambayo tunapata nafasi ya kukutana na Watanzania wenzetu ambao wanakuwa na changamoto mbalimbali. Alafu wewe Mtanzania, wewe Msamaria mwema, popote pale ulipo unapata fursa ya kuweza kuwasaidia ama kuwachangia kwa namna moja ama nyingine. Na hii leo tuko na Mtanzania mwenzetu ambaye yeye ana mengi sana aliyoyapitia kwenye maisha yake, lakini kikubwa anahitaji msaada wako wewe pale mara baada ya kusikia kile ambacho atakizungumza, ni kipi anahitaji na yapi aliyoyapitia katika maisha yake. Yote hayo utapata kuyafahamu hapa hapa. Jina langu ni Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Mohamed Tel. Karibu sana. Habari yako?
Ni nzuri habari.
Nzuri, unaendeleaje na hali?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Watanzania wanakutazama sasa hivi, wanakusikiliza kutoka sehemu mbalimbali. Majina yako ni nani hasa na ni mwenyeji wa wapi?
Majina yangu mimi naitwa Magdalena Favor Nyambalya na ni mwenyeji wa mkoa wa Mara. Kwa sasa niseme maisha yangu niko Dar es Salaam, naishi Dar es Salaam, ila ni mzaliwa wa mkoa wa Mara.
Pengine safari ya kutoka kule Mara mpaka kuja Dar es Salaam ilikuwaje? Kipi hasa ambacho kilichangia?
Dar es Salaam aliolewa dada yangu kuja Dar es Salaam, na baada ya yeye kuolewa kuja Dar es Salaam akanichukua nikaja kuishi naye. Yeah.
Na kwenye familia yenu pengine mko watoto wangapi na wewe ni mtoto wangapi?
Kwenye familia yetu baba alikuwa na wake watatu, lakini kwa upande wa mama yangu tumezaliwa watoto 12 na mimi ni mtoto wa mwisho, mtoto wa 12. Yeah.
Okay, so baada ya kuja huku Dar es Salaam maisha yakawaje kiujumla?
Okay, baada ya kuja huku Dar es Salaam, so nilikuja huku nililetwa huku nikiwa ni mdogo bado, na tulikuwa tunakaa Lugalo, lakini kwa bahati mbaya sana dada yangu ambaye alinichukua kunilea alifariki. Baada ya kufariki ilibidi nitafute sehemu ya kuishi, na nikaenda kuishi kwa ndugu ambao wako maeneo ya Mbezi Beach.
Ambao hao ni ndugu wa nani sasa?
Hao ni ndugu upande wa baba yangu.
Ikawaje baada ya kwenda huko?
Baada ya kwenda kuishi kule niliishi, lakini maisha yalikuwa ni magumu, so tofauti na vile nilivyotegemea, kwa sababu kipindi marehemu dada yangu yupo ni watu walikuwa wanatembelea nyumbani, ni furaha yani familia. La baada ya dada kufariki niliona ni sehemu sahihi ya kwenda kukaa, lakini Ilikuwa tofauti, maana nilikuta wale watu hawakunipokea vizuri kama vile nilivyotarajia. Nimekaa pale katika nyakati ngumu sana sana. Changamoto nyingi, yani mateso ya namna tofauti tofauti.
Yaani ni kama mateso ya aina gani ambayo ulikuwa unayapitia hapo?
Yani unajua wakati unapokuwa unakaa sehemu unatamani na wewe ukae kama familia, ione ile watu kukukea kama familia, lakini unakuta unabaguliwa, unanyimwa chakula, unanyanyaswa, wakati mwingine una hata sehemu ya kulala inakuwa ni shida, yani unakuwa ni mtu kama vile, yani kiufupi hutakiwi mahali pale, unaishi kwa mateso. Wakati mwingine hata kunyimwa chakula, kufukuzwa, labda hapa nyumbani wewe sio ndugu yetu, ni kabila moja tu, nang'ang'ania hapa. Kwa nilipita kwenye changamoto nzito kwenye ile familia ambazo zilipelekea mpaka nikajikuta nimeingia kwenye hali ya kuugua, nikaja nikapata tatizo la kuwa na kichaa. Ijapo nilipokuwa nafanyia check up, madaktari walikuwa wanasema kwamba ni yani mawazo yamekuwa mengi, imesababisha mishipa, si kufanyaje, ndio ikawa imesababisha hali ile kutokea. Ila niliumwa kwa muda mrefu, nimelazwa Muhimbili pale kwenye wodi ya vichaa kwa muda kama mwaka mmoja.
Kwa hiyo uliwekwa kabisa kwenye wodi ya vichaa
Yeah, niliwekwa kwenye wodi ya vichaa na nikaa muda mrefu pia.
kama muda kama miaka mingapi?
Mwaka mmoja.
Ni mwaka mmoja.
Yeah.
Pole sana.
Asante.
Sasa au waliokuwa wanakufanyia hivyo vitu vyote umesema ni ndugu zako upande wa baba, pengine hukupata nafasi ya kuwasiliana na wazazi ambao uliwaacha kule Mara.
Ilikuwa sio rahisi kuwasiliana na wazazi kwa sababu kihistoria ni kwamba baba yangu mimi au wazazi wangu kwa ujumla kuna namna ambavyo walifanya kwenye maisha yangu. Yani mimi nina hali ya ulemavu kwenye mguu mmoja. Lakini kihistoria ni kwamba wazazi walihusika. Yani wao waliingia tamaa labda ya mali, wakanitoa kwenye madhabahu za shetani na nikaharibika. Mimi nilikuwa natambaa, hata ukiangalia magoti yangu yana alama za kutambaa. Mimi nilikuwa natambaa, miguu yangu yote ilikuwa mibovu na mikono yote ilikuwa haina nguvu. Kwa nimeishi katika hali ya kutambaa mpaka najitambua kabisa hivi ninajielewa, natambaa chini. Lakini kuna kipindi fulani ambapo hapo nyumbani kwetu watumishi wa Mungu fulani walikuwa wanapita hapo kama njia, lakini wakipita pale wananiombea. Mwisho wa siku nikajikuta kuna kakangu ambaye pia ni kakangu ambaye kidogo alikuwa anaonyeshaga upendo kwangu, akawa ananishikisha fimbo natembea hivyo. Mwisho wa siku nikaanza kutembea kwa kuchechemea, yani natembea nashika mguu mmoja. Kwa sasa hivi mguu mmoja ulirecover vizuri, lakini mmoja bado haujapata nguvu.
Na unaposema wazazi waliingia tamaa wakanitoa kwenye madhabahu, unakuwa unamaanishaje?
Namaanisha kwamba okay, niseme tu kwamba hapo awali mimi nilivyokuwa naulizia kwa nini niko hivi, nilikuwa naambiwa kwamba uliumwa polio. Ndivyo nilivyokuwa naambiwa. Na hiki kitu kilikuwa kinaniuma kwa sababu nikamwambia mama, mbona mimi kwenye familia peke yangu niko hivi? Siku moja mama yangu alinijibu kwamba usiongelee hivyo vitu, usipende kuuliza hayo mambo ni mazito. Kwa ile kitu kadri mtu unavyokuwa unakuwa unajiuliza kwa nini mama alisema ile kauli. Kwa hiyo sikupata majibu mazuri kwenye familia, ila nilikuja kuelewa baada ya kuokoka. So baada ya kuokoka nilikuwa kila nikiombewa mapepo yanapenda. Nimeteswa sana na nguvu za giza mimi sana, yani sana, tena kwa miaka mingi, kwa sababu ya zile roho ambazo walikuwa wameziweka ndani yangu mimi kwa manufaa yao. Kwa ni kila mahali nilipokuwa ninaenda kuombewa, yale mapepo yanasema kwamba sisi huyu tulikabidhiwa, na wanazungumza namna ambavyo mimi nilifanywa hata kupata ulemavu. Na hata mwanzoni nilivyokuwa nikishaombewa, watumishi baadaye wakiniambia, nilikuwa sikubali, kwa sababu nilikuwa siamini kama mama anaweza kunifanyia hivyo au baba. Kwa hiyo mimi nilikuwa sikubaliani na kile kitu, lakini ilifikia hatua hata nikilala ndani mimi mwenyewe nafuatwa, yani nafuatwa na yani naweza kusikia vishindo nje, sauti au taa inazimwa, nikawa naletewa fujo. Wakati mwingine nawaona usiku wananifuata, napiga kelele hata kama kuna watu wako, napiga kelele au navutwa kama vile unataka kupaa hivi unavutwa, au unaambiwa unakataa, unakataa. Kwa zile ishara zile zikanifanya nikaamini kwamba wazazi wangu walihusika, kwa sababu ilikuwa sio kwamba ni issue ilifanyika kwa muda mfupi kwa mateso niliyopitia.
Yaani nimekuwa nateseka na hizo hali kwa kipindi kirefu. Hata kule Mbezi Beach maeneo nilioishi wanafahamu kwamba niliwahi kupitia situation kama hizo mpaka kuumwa kichaa, kuanzia Tanki Bovu, Samaki wa Beach, maeneo yale yote. Hakuna mtu asiyefahamu kwamba kuna mtu alikuwa anakaa maeneo haya alikuwa na hali hii. Sababu ilifikia tu anavua nguo barabarani hivyo kwa sababu ya situation hiyo ya mapepo na mateso anayopitia.
Nyumbani.
Yeah.
Mahusiano yako wewe na wazazi wako yalikuwaje, pengine na yakoje mpaka sasa?
Mimi kwa kweli katika toka nilipojitambua mimi sikuwahi kuona babangu mimi akinipenda. Sikuwahi kuona babangu akinipenda.
Yaani ulikuwa unaona vitu gani ambavyo vinakufanya useme sikuwahi kumuona babangu akinipenda? Pole sana.
Babangu mimi alikuwa ananipiga sana.
Alikuwa akikupiga pengine bila kosa lolote au pale ambapo utakapokuwa umekosea?
Babangu mimi alikuwa ananipenda. Alikuwa ananipenda, alikuwa ananipiga sana mpaka anazimia, ananipiga, ananinyanyasa. Yani sikuwahi kununuliwa nguo na baba, sikuwahi kufanywa kitu chochote na baba. Babangu mimi alikuwa ananinyanyasa sana, alikuwa ananipiga sana. Yaani hata akinipiga nizimie, aruhusu mimi nipelekwe hospitali. Alikuwa ananitesa sana baba. Kwa hiyo nilifikia hatua hata nikiona watu wanawapenda watoto wao, siamini kama mimi nimekuja kuelewa kwamba ni kweli wazazi wanawapenda watoto wao. Baada ya mimi kuokoka nimejitambua, nikagundua kumbe kuna wazazi wanapenda watoto zao. Yaani babangu mimi alikuwa hanipendi.
Na wakati hivyo vitendo vyote vinaendelea, anakupiga, anakunyanyasa, upelekwe hospitali, ukizimia, mama pia naye alikuwa akishuhudia hayo?
Mama alikuwa akishuhudia, mama alikuwa anaona, ila so baba alikuwa gani mkali sana. Kwa hiyo hata kama baba akianza kupiga sogea hapo. Babangu mimi alikuwa gani mrefu afu ana mwili. Ananipiga mpaka anahema. Yaani anajua anainua fimbo anapiga anahema. Alafu hataki ulie. Alafu hataki hata umtazame hivi. Unaniangalia, ukimtazama hivi anakuambia anaangalia kwa huruma na kupiga machoni. Kwa hiyo babangu alikuwa ananipiga sana.
Na anakupiga hata kama ukiwa haujakosea.
Yaani yeye, yani yule hata akinikuta tu nimekaa. Yaani kama anatamani tu aniue yani.
Na hayo uliokuwa unayapitia ni peke yako, kwa sababu umesema mlikuwa watoto kama 12, au na wengine wote walikuwa wanapitia hayo?
Mimi tumezoea kweli watoto 12, lakini mimi ni mtoto wa mwisho. Kwa hiyo hao wenzangu mimi sikuwaonaga. Nilisikia tu kwamba walifariki. Nikati nakuwa nilikuta tuko watano.
Kati ya 12 mliokuwepo.
Tuko watano. Sasa mimi nilichokuwa nakiona kuna baadhi ya ndugu zangu walikuwa wanapitia magumu, lakini yani kifupi ni kwamba haiwezi kufanana kwa sababu baba ni mkali, kwa anaweza akamfokea, anaweza akamfanyia hivi, lakini sio kama ya kwangu mimi. Sio kama ya kwangu mimi.
Ulishawahi kujiuliza au kumuuliza mtu yoyote au hata baba mwenyewe pengine, kwa nini adhabu zangu zinakuwa tofauti na wengine?
Mimi ilikuwa sio rahisi kuongea na baba yangu. Kwanza mimi sijawahi kukaa naongea na baba yangu, haijawahi kutokea. Sijawahi. Na sijawahi kupewa kitu chochote na babangu akipokea hivi. Na jina kubwa ambalo babangu alikuwa ananiita ni mbwa, kiwete, yani majina yale mabaya mabaya.
Na ndio kipindi hicho ambacho ulikuwa viungo vina changamoto.
Kwa hiyo sikuwahi kumuuliza baba.
Na kwa sasa hivi wazazi wako wapi?
Wote washafariki.
Sawa, pole sana.
Asante.
Kwa hivyo baada ya hapo maisha yaliendeleaje? Nini kilitokea? Uko kule Mbezi Beach, mateso mengi mpaka umepata shida ya kutokuwa sawa sawa. Nini ambacho kiliendelea?
Kwanza nizungumzie yani kuhusu kule Mbezi Beach. Baada ya pale Mbezi Beach mimi nilitoka kwenye familia. Nilitoka kwenye familia kifupi, yani nimeishi maisha kutangatanga sana. Yani nilikuwa nikitoka pale mimi nilipotoka pale nilienda kanisani. Nilikuwa nalala kanisani, nashinda kanisani. Na So nilikuwa sina kibali, yani nilikuwa na roho ya kukataliwa sana. Kwa hata nikienda kuomba kazi sehemu yote sipati. Au watu wanaweza kanipokea kwa muda mfupi lakini baadaye wananifukuza. Kwa hiyo nilikuwa naweza kulala kanisani lakini bado natafuta kazi mradi nipate chochote chakula. Lakini naweza nikafika sehemu nikapokelewa vizuri sana, nikapendwa sana na najitahidi sana kufanya vizuri, lakini haichukui muda pale naondoka. Sasa kwenye mazingira hayo ya kutoka pale na kukaa kanisani na katika kuongea kutafuta kazi kwa namna hiyo, kuna mama mmoja nilikuwaga kila ninapotoka pale, maana kanisa nilikuwa napenda kwenda ni pale Tanki Bovu kwa juu kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka pale nikiteremka kwenda kule chini Tanki Bovu, yule mama alikuwa na duka lake pale. Kwa hiyo nikipita napita pale kwake, namueleza shida zangu, lakini anaweza kanipa biskuti au ananipa chochote. Sasa siku moja nikamwomba yule mama, naomba nistiri, naishi maisha magumu, na yeye anaifahamu ile familia ambayo mimi naishi. Yule mama akanipokea, nikaenda kukaa kwake. Yule mama alikuwa na upendo sana. Lakini sasa so ana watoto wengi, na so watoto wengine hawakupenda mimi nikae pale. Lakini na penye pia kana changamoto. Kikubwa mimi ninachokiona hapo ilikuwa nafanya kazi ile roho ya kukataliwa. Kwa hiyo unakuta yule mama anasimama kila saa, yani kwamba mwacheni tu akae hapa, kwani mnamfukuza? Yani hivyo. Yani unajitahidi unafanya kazi pale ndani, unadeki, unaosha vyombo, unafua, unafanya nini, lakini bado inakuwa mambo ni magumu. Kwa baadhi ya wale watoto wale mama sikupata kibali kwao. Wanaona kama mzigo, unaleta mzigo hapa nyumbani hivyo. Lakini mama akaendelea kunitetea. Lakini mwisho wa siku ilifikia hatua yani hali ikawa mbaya. So mazingira yalikuwa ni magumu. Wakati mwingine ukipika chakula ambacho hao hawajakifurahia unaweza ukapigwa hata na kupigwa. Kuna kijana wake ambaye alikuwa ni mkorofi sana. Siku moja aliye kunipiga sana mpaka sasa hivi nina alama kwenye mkono. Na bahati nyumba niliyokuwa nakaa mimi ni ya chini, afu kuna nyumba nyingine ni gorofa jirani. Kwa ninapopigwa wale pale gorofani wakawa wananiona ninapopigwa na wakawa wanalia. Lakini namna kuja pale nyumbani kwa sio rahisi. So baada ya pale nikaona nitoke pale.
Ukaenda wapi sasa?
Nilipotoka pale kuna kanisa fulani nilienda kukaa hapo. Nilienda kukaa hapo kwenye hilo kanisa liko Kariakoo. So wakati mwingine watu hawapendi makanisa kutajwa, lakini lipo Kariakoo.
Kwa hivyo maisha ya pale Kariakoo sasa yalikuwaje?
Maisha ya pale Kariakoo nilikaa kwa uzuri na nikawa nasali pale, tukawa tunaimba praise and worship pale, na so kuna mtumishi ambaye alijitokeza pale kwamba atanisaidia pale kanisani. Na kwa kipindi hicho ambacho alijitokeza kunisaidia, nilikuwa ni siku moja tulikesha pale kanisani kwenye mkesha, baadaye natoka hivi tumekaa kibarazani hapo, afu tukaitwa mle kanisani mchana. Sasa ile tumeitwa, natoka tu naingia kanisani, nikateleza, nikaanguka, nikavunja goti kwenye huu mguu. Huu mguu umekuwa na vita sana, nimeshavunjika zaidi ya mara 5. Nikateleza, nikaanguka pale, nikaumia. Sasa baada ya kuumia nilipelekwa hospitali na nilivalishwa ogo kuanzia kwenye nyayo mpaka juu ya paja huko. Kwa nimekaa pale kwa muda mrefu. Sasa watu wakawa wanashauriana, sasa huyu mtu atakaa hapa mpaka lini? Kwanza hana kazi, hana elimu. So hata kama atapona inakuwaje? Basi wakawa wamechanga pesa kwamba mimi nisafirishwe nirudishwe nyumbani. Hicho kipindi chote nachopitia hayo yote, mimi sikuwa najuaga kwamba babangu alikuwa ameshakufa. Sasa mimi sikuwa na mawasiliano nao kabisa.
Wala mama, wala ndugu zako wengine.
Wala mama, wala mtu yeyote, na wala hawajai kunitafuta. Nimekaa zaidi ya miaka 20 hawajai kunitafuta. Na wao walisema walikuwa wanajua nishakufaga.
Kwa nini wao wajue wewe umeshakufa?
Sasa hawana taarifa zozote. Sasa sijui wao.
Wewe uliondoka kule Mara ukiwa na umri gani?
Nadhani miaka 12.
Wakati yule dada yako anayekulea pale Mbezi alivyofariki, hamkukutana msibani?
Alikuja kakaangu mmoja. Lakini sikuweza tulikaa hapo kwa muda mfupi na niligundua kwamba kwa sababu hiyo tu hiyo roho ya kukatalia na yeye mwenyewe unakuta hivyo. Kwa nilikaa kwa muda mfupi pale, nikatoka nikaenda kutafuta kazi za ndani Ilala kule. Nikamwacha pale na yeye mwenyewe akaja kama amesafiri. Japo naye sasa hivi ni marehemu.
Kwa hivyo kifupi hamkuwa na mawasiliano yote na nyumbani. Kwa sasa ikawaje baada ya kanisa kuchanga zile fedha, kutakiwa kurudishwa nyumbani, ulifanikiwa kurudi kule?
Baada ya wao kuchanga zile fedha, mimi niliwaomba nisirudi nyumbani. So nilifahamu mazingira ya kule nyumbani. Nilisema naomba nisirudi nyumbani. Kuna mtumishi ambaye alikuwa pale kanisani kama administration, ndo akaomba kwamba huyu mtu asirudishwe nyumbani kwa sababu historia yake yote tunaifahamu kuhusu nyumbani. Tukimrudisha kule ni kama tunaenda kummaliza. So akasema naombeni hizo pesa mimi nizishike nikamnunulie godoro na apangiwe chumba, tutamtoa mtu hapa kanisani ataenda kumsaidia mpaka atapopona, afu tutaangalia namna kumsaidia. Na kweli akapewa zile pesa, akanitafutia chumba na kikalipiwa, nikaenda kukaa hapo. Nimekaa hapo kwenye chumba kwa muda mrefu sana, alafu na kukaa tena hamna ufuatiliaji pale mpaka kodi kaje kaisha. Sikuwahi kurudi hospitali kwenda kufanyiwa check up, ilibidi lile ogo nikaja nikalitoa mwenyewe. Sasa baada ya kulitoa mguu ulikuwa umeshaharibika haribika sana kwa sababu ni muda mrefu. Nikaanza zoezi lile la kutembea hivyo. Lakini pia japo ilisababisha kusagika kwa sababu nilikuwa nauegemea sana alafu ulikuwa hujapona vizuri. Baadaye yule mtu, baada ya hapo kuna mtu ambaye nilimtafuta, nikamwambia mimi naomba unisaidie nifanye muziki au nisaidie chochote. Akaniambia mimi naweza kukusaidia muziki lakini nataka kufanya Bongo Flava. Sio vizuri kumtaja kwa sababu mtu anafahamika. Naomba ufanye Bongo Flava. Nikamwambia kwa hali ninayopitia nampenda sana Yesu, lakini niko tayari kufanya hata Bongo Flava ili nifanye nini? Nifanye maisha. Basi tukawa tumekubaliana hivyo. Wakati niko nimeshazungumza na huyo mtu natoka kwake, ilikuwa ni Kinondoni. Akanipigia simu yule yule mtu ambaye alikuwa amesema atanisaidia, yule alinitoa pale kanisani.
Yule mtumishi.
Akaniambia uko wapi sasa hivi? Nikamwambia niko Kinondoni. Unatoka wapi? Nikamueleza napotoka. Kufanya nini? Nikamwambia nilikuwa nimeenda kutafuta msaada na nimepata tayari. Naenda kujiandaa na nyimbo. Nyimbo za namna gani? Akaniambia yule, nikamwambia yule anataka mimi niimbe Bongo Flava. Na kwa sababu sina namna, nimejaribu kutafuta msaada kila mahali nimekosa. Niko tayari kufanya hivyo ili niweze kufanya maisha yangu. Akaniambia nisubiri hapo hapo. Akaja mpaka hapo Kinondoni akanichukua na akaniambia kuanzia leo tafuta studio na nitakusaidia utarekodi nyimbo za Mungu. Ndio akanisaidia.
Na katika kipindi hicho chote ulikuwa unajijua kama unajua kuimba?
Yeah, kwa najua.
Baada ya hapo ukatoa nyimbo, nyimbo zikaendaje?
Baada ya hapo nilifanya nyimbo na bahati nzuri studio niliyokuwa nafanyia nyimbo kulikuwa na mtangazaji ambaye naye ni mwimbaji, akazipenda, akashare na yeye humo, akashiriki, akazipeleka redioni. Kwa hiyo zikawa zikaenda redio hapo, Press Power na maredio mengine, zikafahamika sana.
Natamani nipate kionjo kidogo kwenye hizo nyimbo ambazo zilifahamika, ni ipi ambayo ilikuwa kubwa zaidi? Unaweza ukatuimbia hapa kidogo?
Wimbo ambao ulibeba album na uliofahamika sana, ndaba ni uimbe kidogo usikie, ni kwamba
Ulikuwa unaitwaje?
ulikuwa unaitwa Safari ya Mbinguni Inahitaji Moyo. Ulikuwa unaambiwa kwamba safari ya mbinguni inahitaji moyo na uvumilivu usiokuwa na mwisho, maana yako mengi ambayo tunayapitia. Ni kweli ni magumu, bila Mungu hayawezekani. Omba mama, usikate tamaa.
Wimbo mzuri sana, una sauti nzuri.
Amen.
Kwa hivyo baada ya kutoa hizo nyimbo zikaenda vizuri, maisha yakawaje?
Baada ya kufanya hizo nyimbo zikaenda vizuri na kufikia hapo 2013 yule mtu aliyenisponsor, yule mtumishi akaniambia, mwanangu, nataka nifungue huduma, nataka niwe mchungaji. Nikamwambia, baba, Mungu amesema na wewe kweli? Akasema eh. Nikamwambia haya, hamna shida, tutaliombea. Sasa wakati huo ananiambia hivyo, mimi nilikuwa naishi Kimara. Yeah, nilikuwa naishi Kimara. Lakini baada ya kodi kuisha pale Kimara, nilitamani kuhama kwa sababu kulikuwa na changamoto. Mimi sina uwezo kutembea sana. Alafu pale ninapo Taka gari hata kushuka pale ilikuwa ni ngumu, kwa hiyo ilibidi nihame pale Kimara. Nikaanza kutafuta nyumba sasa. Katika kuhangaika kutafuta nyumba sikufanikiwa maeneo niliyoyataka. Nikabahatika kupata nyumba huko Kitunda. So nikaja nikalipa huku na nikahamia huku. Sasa baada ya kuhamia baba akasema ninaomba nifungue huduma hapo sebleni kwako. Nikamwambia sawa baba. Akafungua huduma, tukaanza hapo sebleni, na kwa sababu nyimbo zangu zilikuwa zinapigwa sana redioni, kuna watu walikuwa wananipigia simu, basi wengine nikawakaribisha wakaja na tukaanza huduma hapo sebleni. Tumekaa hapo kwa muda wa mwaka mmoja hapo, na kufikia mwaka 2015, yani hapo kuanzia 2014 mwezi wa pili mpaka 2015 miezi kadhaa hivi, akawa amesema Mungu amesema na yeye kwamba sitaki kuendelea tena na muziki, nataka nikavunje mkataba kwenye kampuni ambayo nilikuwa nasambaziwa nayo. Akanipeleka tukaenda mimi na yeye tukavunja mkataba. Akaniambia Mungu amesema kwamba inabidi ukae hapa kanisani, wewe utakuwa unaongoza sifa na mambo mengine yote ya kikanisa. So wakati mwingine kwa uchanga wa kiroho nilikubali, ila ilikuwa inaniuma kuacha kazi na nilimsumbua sana. Baba, kwa nini mimi nisiende nikatumike alafu nije nitumike na kanisani, kwa sababu tayari kazi ina kibali. Kwa hiyo nikiendelea kufanya kazi nitafanya vizuri, lakini ilishindikana kabisa. Nilitumia hata watu kuzungumza naye, ilishindikana. Nadhani kuna baadhi ya waimbaji hata watangazaji waliomfuata kuzungumza naye, lakini ilishindikana.
Na wakati huo wote tayari ulikuwa umeshaanza kuona matunda ya kazi, kwa maana ulikuwa unapata fedha.
Yeah, nilikuwa naona yale ilikuwa inapatikana. Ilikuwa inapatikana.
Baada ya kukuambia uache, ukaacha, ikawaje baadaye?
Basi nikabaki tu kanisani na kutumika na mambo ya kanisa.
Kanisani ambapo ni nyumbani.
Na ikaenda hivyo. So naweza nisikumbuke vizuri, lakini nahisi kama 2000 na siwezi kukumbuka muda, ila baada ya mwaka mmoja pale nyumbani tulihama, tukapata banda sehemu, tukaanza kusalia kwenye hilo banda. Na kwenye hilo banda tumesali kwa muda wa miaka 6. Na nilikuwa natumika sana kuwaleta waimbaji, wamekuja waimbaji wengi sana pale kanisani, na alikuja akaniteua kwa shemasi, baadaye mzee wa kanisa, baadaye mchungaji wa msaidizi katika vipindi tofauti tofauti. Tukaenda hivyo. Sasa kufikia
Na yeye alikuwa na familia yake.
ana familia, alikuwa na familia na mke na watoto wake wawili wakubwa.
Na hiyo familia yake pia wote walikuwa wanakuja kusali hapo kanisani.
Walikuwepo. Maana wao walikuwa wanaishi Mbagala, lakini baadaye walihamia Kitunda kwa sababu ya huduma.
Ikawaje sasa?
Basi nadhani ilikuwa hivyo kwamba huduma iliendelea hivyo kufikia mwaka 2020, to nafupisha maongezi. Kufikia mwaka 2020, 2019 kuna mtu alihamia pale kanisani. Huyo mtu aliyehamia hapo kanisani alikuja na roho za kinabii sana. Unabii sio mbaya, lakini pia usipokuwa makini unabii shetani anaweza akaingia hapo na akabomoa vitu. Kwa yule mama alikuja na roho za kinabii pale. Na kuna siku baba aliniambia, mwanangu fulani anakuhitaji, anahitaji kuzungumza na wewe, ana ujumbe wa Mungu. Nikamwambia baba, huyu mama ni mgeni kanisani, alafu pia hatujamfahamu vizuri, tayari ana ujumbe wangu, kwa nini tusimpe muda kwanza? Lakini kukawa na mvutano kati yangu mimi na baba, karibu wiki 2-3 tunasumbuana. Nikawa nakataa kutoa namba yangu kumpa yule mama. Sasa siku moja baba akawa amekuwa mkali, mimi nikasema okay, basi mpe namba. Siku nakumbuka yule mama alinipigia simu, ilikuwa ni asubuhi. Ananipigia tu simu, "Hello Mama Bishop." Nikamuuliza, Mama Bishop nani? Au umekosea? Angalia vizuri hiyo namba. Wewe si Favor? Maana wao wamezoea kuniita Favor. Wewe si Favor? Nikamwambia ndio. Mungu amesema wewe ndo unatakiwa kuwa Mama Bishop wa huduma hii. Nikamkatia simu, nikampigia baba. Nikamwambia baba, mbona mama huyu ananiambia hivi? Wakati huo siko sawa kabisa. Akaniambia inabidi umsikilize vizuri. Nikamwambia baba, kwa nini unasema hivyo? Kwa nini unasema hivyo? Mbona kama huoni uzito wa hili jambo? Akaniambia nitakuja nyumbani tuzungumze.
Kuja kwa hizo siku. Baada ya siku kadhaa yule mama akawa amekuja pale nyumbani. Aliniomba kwamba anafahamu mimi napenda maombi, akaniomba kwamba nataka tuje kwenye maombi hapo nyumbani kwako. Nikamwambia mimi sasa hivi sina nafasi. Alafu maombi ni maandalizi, sijajipanga kwa ajili ya hicho kwa sasa. Akafosi fosi hapo, na kwa sababu anadili na baba na kuwa sina nguvu, akaja. Tukaingia kwenye maombi, na tulivyoingia kwenye yale maombi, kuna jambo Mungu alisema na mimi juu ya yani kuna mtu wake wa karibu ambao Mungu alinifunulia jambo, akanipa mpaka jina na alivyo. Nikamwambia kuna mtu wako 1 2 3, akaniambia nina mtu wa hivyo lakini sijui kama anapitia hicho. Basi katika mazungumzo hayo akaja tukaongea na yule mtu yule kani kweli anapitia changamoto, akaja akafurahi. Na yule mtu alifanya vitu vikubwa sana pia kwa kanisa. So vizuri kuzungumzia, lakini sasa katikati ya hayo maombi tuliyokuwa nayo hapo, yule baba alikuja nyumbani siku moja.
Okay. Ambaye ni mchungaji sasa. Ehe, alivyokuja mkaongea nini?
Alivyokuja, tukiwa hapo tu sebuleni tumekaa, yule mama akasema, baba, nimemwambia Favor kwamba Mungu amesema na mimi kwamba wewe ndio mume wake, lakini naona imemweka kwenye wakati mgumu sana. Baba akasema, mwambie mimi ni swala mimi ninalo siku nyingi, ninalo toka 2015. Mungu aliniambia kwamba huyu ndio mke wangu toka 2015. Unajua nilisikia kama tumbo linawaka moto. Yaani nilisikia kama tumbo linawaka moto. Nikasema, baba unaongea nini? Mimi niwe mke wako? Mimi niweje mke wako? Wewe si ni baba? Na wakati unanichukua mimi, uliniambia kabisa kama Mungu amesema na wewe kwamba mimi ni yatima. Yaani kila kitu ulizungumza na niliamini ni Mungu kwa sababu sikuwahi kukusimulia. Leo hii mimi nikawe mke wako, yani tukavuliane nguo tuonane mimi na wewe kweli?
Na tayari una familia.
Na tayari una familia na mke wako ni mama ambaye tuko naye kanisani yani kabisa. Nikamwambia baba haiwezekani. Na nikamwambia yule mama kwamba haiwezekani. Katika hiyo roho ya unabii wakaungana, wakawa na wengine pale, mabinti kama watatu hivi, wakashirikishana. Kukawa na maneno makali kwamba leo unakataa sauti ya Mungu, Mungu atakupiga. Yaani unajua vitisho vile.
Sasa nataka kujua baada ya wewe kukataa hayo mambo ambayo walikuwa wanatamani yawe, aliendelea kukusaidia?
So yani kile kitendo cha mimi kukataa wao hawakukichukulia uzito. Labda nimeona uzito kulipokea kwa sababu ya hiyo kwamba ni baba, kwa wakaendelea kwamba tuendelee na maombi, litafanya nini? Litafanyika. Kwa tukaendelea katika hali hiyo, wakilileta tunasumbuana. Na hapo ndipo tulipoanza vita mimi na baba sasa. Ndipo tulipoanza vita mimi na baba. Kuna vitu anakuwa anataka na mimi nakuta sitendi vile anavyotaka. Heshima ile ya baba sasa unakuta inaondoka kwa sababu sasa baba ni kama anataka vitu ambavyo mimi sitaki. Wakati mwingine anakupigia video call, kwangu mimi sitaki. Wakati mwingine anataka akikuta kama ulivyo upo anataka kukumbatie, mimi nakuwa sitaki. Maelekezo anayokuwa ananipa mimi siwezi kuongea kila kitu, mimi nakuwa sitaki. Sasa tukitoka hapa anaenda kunishtaki kanisani. Na wakati huo changamoto unayopitia kanisa halijui, kuna kikundi fulani tu cha watu kinajua. Favor sasa hivi amekuwa mjeuri, amekuwa mkorofi, amesahau kwamba mimi nilimsaidia, nimemtoa kwenye mavumbi. Leo hii ananijibu jeuri, ananijibu maneno makali, hana heshima na mimi. Kwa hiyo wachungaji wananiinukia. Tunaweza tukakaa kikao kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 5 au saa 6. Ni vurugu kwangu mimi na wakati huo hawajui. Hiyo hali iliendelea kwa kipindi kirefu sana.
Pole sana. Sasa Watanzania wanakutazama sasa hivi. Ni kipi ambacho unakihitaji kutoka kwao?
Kabla kwanza ya kusema kile ninachokihitaji, nilikuwa nataka nimalizie hii issue ilivyoenda. Sababu baada ya hayo vurugu baada ya kuwa nyingi na kufikia mwaka 2021 nilimpigia askofu ambaye ni rafiki yake, nikamwambia anachopitia. Na yule askofu hakuamini, lakini aliniomba nimpigie, nikamwambia mpigie, akaeka kikao cha mtandaoni. Wakati huo baba ameshasema maamuzi yote utakayofanya utateseka, sababu sitakulipia kodi, sitahusika na wewe kwa maisha yako wala kwa chochote. Na wakati huo alinizuia kuimba, nilikuwa na biashara ya duka, alifungaga kwamba sitaki kufanya biashara.
Kila kitu changu kilisimama, lakini aliniambia kwamba hawezi kufanya chochote. Mimi nikamwambia baba, naomba basi unisaidie nipate kodi ya saidia hata mtaji niweze kufanya biashara, niweze kujikimu kimaisha, nijue pa kuanzia. Alikataa. Na tulipoweka kikao cha mtandaoni na yule askofu ambaye ni rafiki yake, alipoulizwa alikiri kwamba kweli Mungu alisema naye kwamba mimi ndio natakiwa kuwa mke wake. Na mimi ninamsumbua na kuwa mkorofi, yani akawa anaongea, lakini mimi nilikuwa najua kwamba alikuwa anaona kwamba labda ni mkorofi, lakini sababu ni zile ambazo mimi nilikuwa sizitaki. Basi tokea hiyo siku ya kikao cha mtandaoni alicancel kila kitu na akampigia simu mwenye nyumba. Akamwambia huyu hapo mfukuze hapo, kwanza hana msaada, hana kazi, hatuweza kukulipia kodi ya nyumba. Wakati huo akawa ananitumia watu ninapokaa, maneno ya vitisho, yani vitisho vingi na vurugu nyingi, ikawa sina amani. Katika situation hizo, mwanangu ambaye mimi nilimpata miaka hiyo ya nyuma alikuwa yuko form 4.
Ulishawahi kupata mtoto kumbe?
Nilishai kupata mtoto.
Uliolewa kabisa au ulikuwa umepata tu?
Hapana, kipindi hicho niliishi na mtu nikazaa naye na so, ilikuwa ndo. Nadhani
Hamkuwa mkiishi pamoja.
tuliishi kwa muda wa miaka 6.
Kwa hivyo sasa hivi mmetengana, ila mtoto anahudumia.
Tulitengana mtoto akiwa na miaka 2. Na sasa hivi mtoto ana miaka 18, anaenda 19. Na kuhusu swala la huduma, nadhani unaelewa mtu ambaye mnakaa mbali naye ni kwambine sana, au wakati mwingine anatoa kwa maneno makali, kwa hata mtoto hana ile nguvu sana kumpigia mtoto kwa mahitaji, kwa sababu ni ya ukorofi. Kwa mwanangu alikuwa form 4 kipindi hicho, na yeye alikuwa anapita kwenye situation ngumu kwa sababu alikuwa anaweza kukata miezi miwili hajaenda shule. Lakini Mungu amemsaidia, matokeo alivyotoka akawa amefaulu, amepata nafasi ya kwenda kusoma civil engineering. Na Mungu alimuinua mtu ambaye alimsupport, sasa hivi yuko shule anasoma Tanga Lushoto Mabugai. Okay, ganzi ikaanza kutanda mwilini kidogo kidogo, kaanza mikononi, ikaenda mpaka miguuni, mgongoni. Kwa ikaenda hivyo taratibu kufikia mwaka jana mwezi wa 4 hali ilikuwa mbaya sana. Yaani nilikuwa siwezi kunyanyuka, ganzi kwa mpaka kichwani, mpaka usoni, mpaka mdomoni. Sina testi ya chakula, yani chochote kile, siwezi kunyanyuka mwenyewe. Yani so mwili ulipoza kabisa kwa sababu ya mawazo mengi, yani vitu kama hivyo. Kwa nilikuwa katika hali hiyo kwa wakati huo wote kuanzia mwaka juzi mpaka mwaka jana. Kufikia mwaka jana nadhani mwezi wa 6, kuna vijana ambao waga ninakaa nao hapa nyumbani. Mmoja wapo akasema, wakashauriana wao kwa wao, kwa sababu mimi nilikuwa sitaki kabisa habari ya wachungaji kabisa. Nilikataa. Na nilikuwa nisema sitaweza kusali popote tena. Kwa sababu nilikuwa yani kabisa. Na nilikuwa sitaki wanitie mtumishi wa Mungu yoyote aje kuniombea. So nilikuwa sina imani tena na watumishi wa Mungu. So wao walikuja siku usiku nimezidiwa. Ni maana nilikuwa nalala pale sebuleni, nilikuwa siwezi tena hata kwenda chumbani, nikitaka wananibeba hivyo. Kuna kijana mmoja akamtafuta mtu ambaye anamfahamu, na yule mtu akaliambia kanisa lao kwamba kuna mtu anaumwa, ana hali fulani. Lile kanisa liko hapo Kitunda, ni TAG. Wakaonyesha ushirikiano sana, wakaanza kuwa wananiombea sana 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 sana. Kwa nikaanza kurecover mdogo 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 mpaka kufikia mwaka jana mwezi wa 10, mwanangu alipopata nafasi ya kwenda kusoma, akawa anatamani asiende kusoma kule kwa sababu nilikuwa bado ni yule ambaye naweza kutembea lakini mpaka nishikiliwe. Lakini tulifuatilia huko apate nafasi ikashindikana. Lakini nikamwambia aende. Wale watu waliendelea kuwa pamoja na mimi, nikaendelea hivyo hivyo mpaka sasa hivi naweza kutoka chumbani, natembea mwenyewe, naweza kujihudumia mwenyewe huduma zangu zile za kawaida. Nakuja sebuleni, naweza kwenda hapo kibarazani, lakini bado kwenye vidole humu kuna ganzi, mgongoni. Kwa kuna maeneo ambayo bado kuna ganzi, lakini kama naweza kuongea hivi, naweza kula, nalala, nilikuwa siwezi kulala. Naona kama Mungu amenitendea sana.
Na haukuwahi kwenda hospitali.
Hapana.
Kwa hivyo sasa hivi unahitaji nini kutoka kwa Watanzania wa Samaria Wema
Kikubwa ambacho mimi naweza kuomba Watanzania wanisaidie. Natamani kurudi kwenye kumtumikia Mungu.
kwenye kufanya mziki?
Ya, kufanya muziki, kumtumikia Mungu. Kwamba ninamwamini Mungu kwamba nikirudi kwenye kile alichonipa ninaweza nikafanya vizuri. Kwa sababu ninaweza kutunga nyimbo za kuimba muziki wa kawaida huu, lakini ninaweza kuimba pia muziki wa live. Naweza kufanya muziki wowote kwa neema ile ambayo Mungu amenipa. Ninatunga mwenyewe na kuimba pia. Ninaweza kufanya.
Kwa kama atajitokeza Mtanzania ambaye anaweza akanisaidia nikarudi kwenye kile ambacho Mungu alichoniitia ambayo ni muziki, ninaamini kwamba ninaweza kufanya vizuri na ninaweza kurudi kwenye nafasi ile ambayo nilitakiwa kuifika ambayo Mungu alikuwa amekusudia.
Naamini wapo waimbaji wa muziki wa gospel wengi ambao unawafuatilia. Ulitamani kuwa kama nani au wa aina gani wa kusaidia wasanii wakubwa wanaofanya gospel vizuri kwa sasa hivi?
Mimi niseme tu kwamba waimbaji wa muziki wa Injili wote nawapenda Tanzania hata nje ya Tanzania na wanafanya vizuri sana. Lakini mimi natamani kufanya kadiri Bwana atakavyonipa neema ya kufanya. Yeah.
Na unatamani labda kufanya collab na nani? Yaani unatamani kutoa wimbo ukamshirikisha msanii yupi? Yaani matamanio ya haja ya moyo wako.
Okay. Na nishawahi kutamani kufanya collabo na Bahati Bukuku. Pia nishawahi kutamani kufanya na Rose Muhando. Nilishawahi kutamani pia kufanya na Martha Baraka, yaani Madam Martha. Yeah.
Na ulishawahi kufanya labda juhudi za kuwatafuta?
Martha Baraka tunawasiliana vizuri. Bahati Bukuku huwa tunawasiliana lakini hatujakuwa na ukaribu sana, ila huwa tunawasiliana. Pia Rose tunawasiliana lakini hatuna ukaribu. Na hatujawahi kukutana hivi. La, yeah. Bahati tushai kuonana, Martha Bahati tushai kuonana kipindi hicho nilikuwa natoka toka na huduma tushai kuonana. Martha tushai kuonana hata mwaka huu tumeonana pia. So mwaka huu, mwaka jana mwishoni. Yeah.
Mtu akitaka kusaidia anatumia namba gani za simu?
Namba yangu ya simu ni 07 66 83 34 29.
Kwa kumalizia tuimbie kidogo alafu tumalize tukuache upumzike.
Niimbe wimbo wa zamani au hizi za sasa hivi?
Nafikiri ule ambao ulifahamika itakuwa vizuri zaidi, wowote ambao unahisi kwako utakupa amani zaidi.
Okay. Okay. Safari ya mbinguni inahitaji moyo na uvumilivu usiokuwa na mwisho. Maana yako mengi ambayo tunayapitia, ni kweli ni magumu, bila Mungu hayawezekani. Homa mama, usikate tamaa. Mwingine wowote. Okay. Okay. Umeni surprise unajua?
Usijali, relax.
Umeni surprise. Okay.
Relax afu imba tu.
Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo Baba. Nilidhani kama ndoto, kumbe ndivyo ulivyo Baba.
Yeah, ishie tu hapo.
Umekuwa mpole, umekuwa mwenye huruma Baba, ndivyo ulivyo. Oh.
Kwa kweli mimi nikushukuru sana. Naamini Watanzania wamekuona, Wasamaria wema wamekuona, wamekusikia. Naamini kuna jambo litafanyika.
Amen, amen.
Kuna chochote ambacho unatamani kumalizia?
Mimi niseme tu kwamba kwanza nawashukuru nyie, na nakushukuru wewe, jina lako nalisahau. Nakushukuru Hana, binti mrembo, mnyenyekevu. Mungu akubariki sana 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 kwa kunifuata nyumbani, sio jambo rahisi. Mungu akubariki sana. Pia nimshukuru pale nani Motero. Mungu akubariki sana sana sana. Asante kwa upendo, asante kwa kukaribia nyumbani kwangu. Nawapenda jamani.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Naamini umesikia na kuelewa kile ambacho kimetuleta huku leo maeneo ya Kitunda jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Anna Mbawale, nyuma ya kamera ni Mohamed Motel. Nikusihi sana, kama unahitaji kukutana na dada Favor au Magdalena, basi unaweza ukamtafuta kupitia namba ambazo zinapita hapo chini. Tukutane kipindi kijacho.
Ambayo ni Roho Mtakatifu ili aweze tuongoza jinsi.
Ewe mfanyabiashara, karibu Global Publishers tukutengenezee tangazo lako la biashara kwa bei poa kabisa. Tunatengeneza matangazo ya aina zote kama vile matangazo ya audio, video, graphics design na mengineo. Wahi sasa ili wa kwanza kujipatia tangazo lako lenye ubora mkubwa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu kupitia namba zifuatazo: 0659 19 00 90 au 0689 51 81 84. Dunia sasa, biashara ni matangazo. Karibu Global Publishers ujipatie tangazo lako.